Mambo vipi mtazamaji wa Tuty TV? Kama bado hujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa ili usipitwe na mambo mengi. Chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe. Bonyeza, itakuja alama ya kengele pia bonyeza. Sawa sawa. Haya, nakuletea story nzima kwa upande mzima wa familia ya Diamond Platnumz. Ni familia ambayo ina drama nyingi mno. Lakini fahamu kwamba hawa ni mastaa, na kama ni mastaa basi sisi wapambe tumekuwa tukifuatilia hatua zao moja baada ya nyingine. Sasa leo hii tumwangalie Queen Darlin ambaye inaonekana katika ukurasa wake wa Instagram leo hii ameweza kurusha posti ikiwa yeye na mtoto wake wapo kitandani anaimba na anakuambia kwamba yeye basi hana mapenzi ya mwendo kasi. Lakini inasemekana kwamba sasa hivi Queen Darlin mapenzi si kivile kwa Bwana Isihaka, mapenzi yamehamia kwa mtoto wake. Na hata wengine wanasema kwamba inawezekana si ndoa yao kidogo inakuwa ina mtafaruku. Wengine pia wamesema kwamba bi mkubwa amekasirika, kwa hiyo inaonekana kwa bi mdogo huko mapenzi yanakuwa yanalegalega. Yote kwa yote, ndugu yangu, sisi tuendelee kufuatilia basi maisha yao na tuweze kujua yote yanaendelea. Lakini kama unavyojua kwamba Queen Darlin wiki iliyopita ilionekana kwamba amehamia Sinza kwenye nyumba yao. Na hili ni gumzo kubwa sana, bado tunaona kwamba nyumba ya pale Mbezi imerudishwa. Ijapokuwa kwamba bado maneno ni mengi, yeye Queen Darlin amesema kwamba hayajali hayo. Kwa sasa hivi yuko karibu sana mtoto wake katika hali ya kumuonyesha mahaba ya hali ya juu. Muangalie basi hapo Queen Darlin akiweza kuimba na kufurahi akiwa na mtoto wake.